Mpendwa mtazamaji, karibu tutafakari neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 6 ya mwezi wa kwanza. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalipata siku ya leo linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote sura ya 5 ile aya ya 5 ya 6 na 8 hadi ya 13. Yohana anatuambia jambo moja zito sana la kuweza kuwa washindi, kwamba ni mtu gani anaweza kuwa mshindi katika mambo yake yote hapa duniani. Nadhani pia hata we mwenyewe ungetamani sana mwaka huu kuweza kuwa mshindi, na mwezi wa kwanza huu ni muda wa kuweza kuweka mambo yako vizuri, yaani ni muda wa kuweza kuweka msingi wa ushindi wako katika swala zima la mwaka mzima. Neno analotupatia huyu ndugu yetu Yohana anasema kwamba mwenye kuushinda ulimwengu na mambo yake yote kwa kipindi kama hiki ni yule ambaye atakuwa ana imani kubwa kwa Yesu Kristo kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na huyu ambaye amesema kwamba atakayemwamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, anasema yeye ndio aliyekuja kwa maji na damu. Na amesema huyu Yesu katika swala zima la maji na damu ambavyo alikuja navyo, amesema hivi ndivyo vinavyompatia ushuhuda kwake kwamba yeye ana nguvu. Na katika swala zima la maji na damu ambavyo anavyovizungumza, amesema ndivyo vinavyompatia kwa namna ya pekee sana ushuhuda na Roho Mtakatifu ambaye wao ni wamoja. Inaanza mwanzoni kabisa katika swala zima la uumbaji. Anasema kitabu kile cha Mwanzo, anasema hapo mwanzo, anasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya maji, na alipokuwa ametulia juu ya maji ndipo Yesu mwenyewe ambaye ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ambaye ndio neno, anasema alipotamka mbingu ziwe na ardhi iwepo, alipotamka jua liwepo, na alipotamka viumbe vyote viwepo kwa neno lake vikaumbika. Amesema kwamba huyu Roho Mtakatifu alikuwepo kuweza kushuhudia mambo kama hayo. Na baadaye huyu sasa Yesu anakuja kumwaga damu yake pale msalabani. Na anapomwaga damu yake pale msalabani, alivyotobolewa ubavu kwa mkuki, amesema ilitoka damu na maji. Hasa ile damu inamaanisha kabisa ukombozi, nguvu, uzima ndani mwake. Na yale maji yanaonyesha kabisa nguvu ya sakramenti ambayo tumekuwa tukizipokea mara kwa mara. Hivyo basi, katika swala zima la kuweza kumwamini, unapoweka imani yako kwa Yesu katika kipindi hiki ili kuweza kushinda ulimwengu, maanake damu ya Yesu itakuwa juu yako. Na damu ya Yesu ikiwa juu yako, hakuna nguvu zozote zile za giza zitakazoweza kuja kukusumbua. Vile vile pia Roho Mtakatifu atakuwa juu yako. Roho Mtakatifu aliyekuwa ametulia juu ya maji atakuwa juu yako akiwa anakushuhudia. Ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwezi wa kwanza, weka imani kwa Mwenyezi Mungu kwa 100%. Mipangilio yako yote ambayo uko nayo, mkabidhi Mwenyezi Mungu, mkabidhi Yesu, weka chini ya ulinzi wa damu ya Yesu, weka chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu na utakuwa mshindi. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uwe na siku njema.